Kiasi gani, litalipwa mwaka gani, litaisha mwaka gani. Kwetu hatuna mfumo huo. Tanzania wako na demokrasi. Rais wao anasimama, anawaambia tulipokea pesa kiasi kadhaa, tumetumia kiasi kadhaa, ule mjengo wa ile bridge tumefikisha mahali kadhaa, ni pesa fulani zimetumika, ni kitu fulani. Mshaimsikia rais wetu akituambia masuala hayo? Tunajua wana wasaidizi, Minister of Finance nani? Wale Minister of Finance na wale maminister kazi yao ni kumsaidia kupata information. Lakini mtu anayekufaa kutuambia nchi inaendelea vipi ni rais. Ushaimsikia rais wetu akituambia? Wakati wa corona tumemwona Magufuli akisimama akiambia wananchi wangu msijali, mtafanya nini? Anawapa moyo. Mshaisikia rais wa Kenya anawapatia wananchi wake moyo? Ela rais wetu anasimama akijigamba akisema, msifikirie mimi nitashindwa ama nitakaa one term. Mimi nitakaa term 10, kwa sababu wanajua wanachokifanya katika demokrasi kupata viti. Demokrasi ya nchi haitengezwi na vyama vingi. Vyama vingi vinaleta ukabila. Vyama vingi vinaleta ubinafsi. Vyama vingi vinaleta maafa. Maafa ambayo tunayaona Kenya sasa ni kwa sababu ya vyama vingi. Laiti tungemsikiza Moi, tungekuwa tuko mahali pazuri. Vyama vingi havitusaidii Kenya. Leo pakijitokeza mtu ambaye atasema anaondosha vyama vingi viwe ni vyama viwili, wallahi I'll be the happiest person on this planet. Kenya ni nchi yangu, ndipo nilipozaliwa, ndipo ninapoishi na ndipo nategemea kuja kuzikwa inshallah, Mungu akipenda. Hata kama nazungumzia Tanzania ni kwa sababu tunasaidiana mengi, tunaingiliana, tunasaidia. Wakidhurika wa Tanzania sisi tutadhurika, tukidhurika sisi madhara yatakwenda Tanzania. Lakini Watanzania, kama mnahitaji demokrasi na katiba mpya, msiachwe ikapigiwa upatu na wanasiasa. Kulingana na sheria, kuna watu wanaweza undwa, jopo linaundwa ambalo halina wanasiasa. Hilo ndio litaleta maendeleo na hilo ndio litaleta. Lakini mkimwacha Tundu Lissu na ulafi wake na upuzi wake awafanyie na awaconvince kwamba mnahitaji katiba mpya na demokrasia, mutaingia cha kike kama tulivyoingia cha kike kwa kumsikiza huyu mzee mwenye macho mekundu. Hivyo ndivyo Kenya ilivyo. Saa hizi wanachama wa Chadema wanataka kununua mandege, mabibi zao waende shopping Dubai, wafanye nini? Mnafikiria kama hawahitaji? Wanahitaji. Nyinyi mnafikiria wanasiasa wa Tanzania wakiona vile wanasiasa wa Kenya wanamiliki mamilioni na mamilioni, mwafikiria wapende? Kuna siku nilikaa chini na mbunge wa Sinza, akaniambia kweli wabunge wa Kenya yani wanatisha. Anaingia katika kiti na baada ya miaka miwili ana majumba na majumba. Mnafikiria hawatamani? Wanatamani. Na watafanya lolote lile ku make sure wamepata. Watanzania, mkikubali demokrasi katika nchi yenu, matatizo mtakayoyapata, yale tunayoyapata sisi ni cha mtoto. Kitu cha kwanza, Watanzania hawajapatiwa elimu ya kujilinda na watu wakuja, kwa sababu siku zote polisi za Nyerere zimeweka kwamba Watanzania wasipatiwe elimu. Kaeni chini mjue serikali ya Tanzania, hamwezi linda wananchi kama vipofu na viwete. Dunia mahali inaelekea sasa, dunia inaelekea kubaya. Lazima upatie wananchi wako weapons za kuwalinda, the education they require for them kujilinda na watu wakuja. Hamwezi zuia investors kuja. Sisi tuko na investors hapa. Mwenye Kilimanjaro amezaliwa Tanzania, ameishi Tanzania, lakini after 2013 alivyosikia Kenya vitambulisho vinapeanwa kwa sababu Aden Duale aliwatetea, walikuja Kenya wakanunua vitambulisho na saizi ni raia. Na mahoteli huku. Ni raia wamezaliwa Tanzania, lakini hapa kwetu saizi ni citizens na wako na the all right. Huo ndio upuzi tunaofanya Kenya. Na kama mnafikiria uhuru wetu unatusaidia sisi wa Kenya, watoto wetu wameuawa, wanawake wetu wanauawa barabarani. Nioneshe picha ya Tanzania ambayo wanawake wa Kitanzania wamekatakatwa, wameachwa katika mahoteli. Nioneshe video moja ya wanawake wa Kitanzania mili yao imeenda imetupwa, imewekwa kando. Mwakumbuka wakati wa Tanzania walikuwa wanachunana ngozi 2002. Saa hizi hao mambo yamekomeshwa. Kukitokea hichi kinakomeshwa kwa sababu serikali iko mahali pamoja na mfumo ni mmoja. Lakini serikali ya democracy is a dirt, a sewage that no one wants to put their fingers into. Arekebishe. Demokrasi ni uchafu uliochanganyika na uchafu mwingi. Mimi kitu na washauri wa Tanzania na serikali ya Tanzania, ekeni elimu ambayo inafaa. Watanzania wasome misingi mbinu ya kisasa. Watanzania wafunguliwe njia za kusafiri, waone nchi zingine wanavyofanya. Ndio wakipata mtu kama Tundu Lissu wajue mahali watakavyojikinga. Tundu Lissu hatawaletea amani, ela atawaletea kilio, na iko siku mtakumbuka maneno yangu.